Sana TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا كلا بل تكذبون بالدين. كلا بل تكذبون بالدين. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. صدق الله العظيم.
Wal aqibatu lilmuttaqin. Wassalatu wassalam ala ashrafil khalq Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa ahbabihi salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha wa huwa khairul warithin. Amma ba'du, yatupasa sote kwa jumla kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Alhamdulillah ala hadhihi an-ni'ma al-khassa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii khasa, wa ghairiha min an-ni'ami al-'amma, na isiyokuwa neema hii katika neema zote za kuenea. Na neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi. Alituambia Mola, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkiziwanga mkizihesabu neema moja tu ya Mwenyezi Mungu hamwezi kuzihesabu. Ipeleleze uzuri hii aya yasema vipi? Wa in ta'uddu, yani nyinyi sisi sote tukawa tutahesabu ni'matallahi, neema moja yoyote. Maana ya ni'matallahi hapa ni neema moja yoyote ya Mwenyezi Mungu aliyotupa, sote hatuwezi kuihesabu, hatuwezi kutekeleza haki ya kuishukuru. Tumeumbwa ni wanadamu, tumeumbwa ni Waislamu, tumeumbwa ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mato, masikio, kila alichotupa Mwenyezi Mungu ulimwengu mzima, wasakhara lakum, ametusakhirishia bara na bahari, jua, mwezi, miti, kila kitu kiko katika kumilikishwa sisi. Ni nyingi neema za Mwenyezi Mungu, na neema hii yatupasa sote kwa jumla, na mimi hasa Mwenyezi Mungu kuniafikia kukutana na ndugu Waislamu, ndugu zetu, ndugu zangu, watu wazima, wadogo. Alhamdulillah, kule kwa tumekusanyika tu hapa ni khairi kubwa, ni neema kubwa. Walaka an tasal ma hiya neema, na wewe unayo haki uulize, tukukusanyikana hapa ni neema, neema gani? Neema ya Waislamu kuwa wamoja, aljamaatu rahma. Ujamaa peke yake, hii jamaa ni rahma. Tukua mfano mdogo katika swala, na hiki kitu chataka kifahamikane sana katika swala. Sisi huswali tukaona swala yetu iko sawa, dhahiri al-amr, tumesimama, tumetia nia, tumepiga takbiri, tumesoma, tumerukuu, tume mpaka tumemaliza swala. Tukiona swala iko sawa, na henda ikawa ile swala haikuwa kiundani, kidhahiri wewe waona umeswali, lakini kiundani, kiikhlas, kilillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ikawa ina taksiri na hatutambui sisi. Mola huwauliza malaika, mumeipata vipi swala ya waja wangu? Malaika mjibu Mola, ya Rabbi, swala yote ile iko jongo. Hebu tazameni ya imamu, imamu swala yake iko jongo.
Hebu tizameni safu ya upande wa kulia, pia waliokaa safu ya upande wa kulia wako jongo. Tizameni watu waliokuwa upande wa kushoto, pia iko jongo. Safu ya kwanza wako jongo, ya pili, safu zote ile swala haikuwa. Mola waambie malaika, ipitisheni kwa baraka ya ile jamaa tu kwa wamekusanyika, ipitisheni hii swala. Ni neema hiyo, si neema? Na ndio Mola katuhusia, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni, kamataneni na kamba ya Mwenyezi Mungu. Kamba ya Mwenyezi Mungu Qur'ani, kamba ya Mwenyezi Mungu ibada, na kila kilichotukusanyisha sisi ni kamba ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa sisi tuko katika neema kubwa, na tukiwa tuko katika neema kama hii na dhana za ndugu, tumepata mgeni leo, tumsikilize, tatupa faida gani? Twajaribu sote, twajaribu sote, hakuna mwenye elimu. Qala tabaraka wa taala, wama utitu min alilmi illa qalila, hamkupewa nyinyi elimu isipokuwa kitu kichache sana. Zamani wataalamu walikisema mwanadamu ana moja katika 100 elimu iliyoko duniani, sisi tuna moja katika asilimia. Leo imedhihiri hata hiyo moja hatuna sisi, hata hiyo moja katika asilimia hatuna. Neno la Mwenyezi Mungu haliendi kinyume. Wama utitum, hamukupewa nyinyi, minal ilmi, kutokana na elimu, illa qalila, ila kitu kichache sana. Kisa wewe usimame kujidai ni mjuzi. Tuna ujuzi gani sisi? Hatuna ujuzi. Lakini hivyo hivyo tuko pamoja, na makusudio yetu sisi ni kuingia katika kuzungumza mambo ambayo kwamba yataleta nafu, yataleta manufaa katika hunu mujtamai wetu wa Kiislamu. Twapigwa na mawimbi sana, twapigwa na mawimbi sana. Sitaki kuzungumza mawimbi ya nje, bali mawimbi yetu sisi kwa sisi. Nani atakataa kwamba pamoja na masikitiko makubwa, mazungumzo ya ushindani yamekuwa ni mengi kuliko ya maelewano? Nani atakataa? Hatuzungumzi ila mambo ya ushindani, mambo ya mivutano, mpaka tumemfanya ndugu yetu Muislamu hajui akae wapi, hajui afanye nini, hajui aishi namna gani, huku asikia hili, huku asikia hili, kule asikia lile, mpaka amekuwa huko katika dawama, kama pia ile inayozungushwa pia. Hili ni kosa kubwa. Sisi tuna haja ya kinachotakikana sasa. Sisi tuna haja ya kinachotakikana sasa, na itakuwa ni wajibu tukiondoka angalau moja au mawili yametupa mwangaza kinachotakikana sasa ni kitu gani tutashughulika nacho kuliko cha kutiana kwenye dini na kutoana kwenye dini. Wewe ni mkorofi, wewe ni mushriki, wewe ni bid'a, wewe ni mzushi, wewe sijui nani, wewe ni nani. Haya tutupa faida haya kabisa, ila ni kutugawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipohukumu kwa kudra yake na kwa uwezo wake juu yetu sisi ummati Muhammad, na akatuletea mtume wetu Muhammad, na akakiteremsha kitabu, sote tuelewa kwamba kitabu kile kilipoteremka, kitu cha kwanza kabisa tusikilizeni kwa uzuri, Tuyatumie. Mola alimwambia mtume wetu ikra, ikra, soma, soma, soma. Soma ni kitendo cha amri. Tukirudi katika elimu ya nahau, soma ni kitendo cha amri, ni fi'li, na kila fi'li huwa yataka mafuulu. Kila ukisema kitu cha kitendo cha kuamrisha, hutaka ukitaje kile kinachotakikana katika yale maamrisho. Tukipanua kwa zaidi, nikikwambia soma haijatosha, utakuwa unayo haki ya kuniambia nisome nini? Kile nini cha kusomwa ndio chaitwa mafuulu katika lugha ya Kiarabu na nahwu. Soma ni fi'li, ni kitendo cha kuamrisha. Soma. Kikwambia soma kitabu, kitabu ndicho kinachotakikana kisomwe, chaitwa mafuulu. Hapa itakuwa kuna fi'li na mafuulu. Ni masala rahisi, hata kama mtu hajaingia katika elimu ya nahwu ataelewa tu mara moja. Ukimwamrisha mtu kitu utakitaja kile kinachoamrishwa. Kula, kula haitoshi. Kula mkate, kula wali, kula nyama, kula, kula, kula. Lazima ukitaje kile chenye kuliwa. Unapomwambia mtu kula, usitaje chenye kuliwa, huwa ile fiili, kile kitendo hakijakamilika, sababu aweza kukuuliza nile nini? Soma, nisome nini? Piga, nipige nini? Sasa hapa Mola iko wazi, nasi ya Qur'ani, sura ya kwanza kuteremka yamwambia mtume wetu Muhammad, iqra, soma. Haijamwambia soma waraka, karatasi, haijamwambia soma kitabu fulani, haijamwambia soma fani fulani, haijamwambia soma lugha, soma nahwu, soma ibada, soma namna ya kusali. Hakuna, ni iqra. Na Qur'ani iko wazi na aya iko wazi, tuirejeeni. Huu ni muhadhara wa kumpa uongozi mwanadamu aishi kinamna gani kulingana na masomo. Na bila shaka tunapotoka hapa kwa fikra kama hii ya kuwekewa mchoro wa namna gani tusome, tutakuwa tumetoka na mawazo kuliko watu wamekuwa ni hivi, watu ni korofi hivi, watu ni bid'a hivi, watu ni kufurishana hivi. Tutatoka na chuki, hatutatoka na faida. Ikra, Mola amwambia mtume wetu Muhammad, soma. Hakikutajwa chenye kusoma. Wenye elimu ya lugha watuambia, ukizungumza msemo huo soma, usitaje chenye kusomwa, huwa manake umependelea kueneza. Soma kinachosomwa, sababu kukitaja maalum kile chenye kusomwa. Nikikwambia soma fiqhi, nishaifunga kusoma kwenyewe, soma fiqhi. Soma hadithi, nishafunga cha kusomwa ni hadithi. Soma sira ya Mtume, ushafunga kisomo cha wenyewe, soma sira. Soma hesabu, soma jiografia, soma, soma, lakini sikutaja chenye kusomwa. Soma itatupa nafasi tusome chochote, tusome chochote. Na Mola alimwambia mtume wetu Muhammad, iqra, soma. Hakumwambia asome kitu gani, ili ipatikane faida ya kwamba tunayo nafasi na tumeamrishwa kila chenye kusomwa tukisome. Angetuambia kitu maalumu, ingekuwa ni kile kilichotajwa. Nadhani imefahamika vizuri. Iqra, soma moja kwa moja, isipokuwa mbele ya hii aya, na sote tuweza kuipata mara moja ndani ya mashaf, haina shida.
Wala hakuna mtu ambaye kwa mtatuambia aya hii ni dhaifu, maanake siku hizi uko ugonjwa huo. Ukitaja neno wewe dhaifu hiyo, hata ukimuuliza udhaifu wake uko wapi hawezi kukwambia. Lakini hii ni aya yatuambia ikra, soma. Mbele yake bismi rabbika alladhi khalaq, basi soma kwa ajili ya jina la Mola wako aliyeumba. Kwa maana soma utakacho kukisoma, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Soma utakacho kukisoma, iqra ma taqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Ukisoma usaramala carpentry, ukisoma mikanika, ukisoma elimu ya bahari, ukisoma elimu ya yanga, ukisoma elimu yoyote, soma kwa ajili ya Mola wako, soma kwa ajili ya Mola wako. Sawa. Na ndiyo inayotakikana kwa Muislamu asome kila chenye kusomwa. Tutoke na fikra hiyo. Wajua, tumetiwa mawazo sisi katika masala ya taalimu, mpaka leo imekuwa yajulikana na ni shida sana kulitoa lile gaba la mawazo tulotiwa kwamba kuna masomo yaitwa ni madrasa, kuna na masomo yaitwa ni skuli. Nani atakataja jambo hilo? Sote tuelewa, tushatiwa fikra kuna masomo ni madrasa, na utaona yapendelewa labda Qurani, hadithi, lugha ya Kiarabu, sera ya Mtume, yalifungamana na dini, mpaka imekuwa yajulikana ni ya madrasa, bali mpaka zimekuwa ziko madrasa hizi ni madrasa. Ukisema mimi nenda madrasa, yajulikana naenda kusoma kitu gani. Janibu ya pili kuna kinachoitwa skuli. Ukisema mimi nenda skuli, ushajulikana wewe unaenda kusoma kitu gani. Na karibu imezie kujulikana skuli ni kitu kimefungamana na serikali, na madrasa ni kitu kimefungamana na sisi wenyeji, kitu cha kiwenyeji. Matokeo imekuwa kila mmoja na madrasa na skuli ni peke yake, ni ya serikali, ina mikakati yake, ina mipango yake, ina desturi yake, ina nidhamu yake, ina mpaka mwisho, na imekamilika. Sisi tunazo madrasa, lakini kila mmoja ana madrasa yake, wala hakuna mwenye kulipinga hilo. Pamoja na masikitiko, zile madrasa zenyewe pia hazielewani, kila mmoja na mpangilio wake. Madrasa hii yaanza hivi hivi hivi, madrasa hii imepanga hili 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 hili, lakini tusomeshe sote Qur'ani, hadithi, sera za Mtume mpaka mwisho. Sasa mtume wetu sallallahu alayhi wa sallam, Qur'ani ilimsifu kwamba wama yantiqu anil hawa, mtume wetu hatamki kwa matamanio, alionyeshwa na Mola, akafahamishwa kwamba annasu ala dini mulukihi, watu bwana wategemea dini za wafalme wao. Ilipokuwa masomo ya kiserikali ya kiskuli ni kiserikali, sote tumekuwa twaithamini elimu ambayo kwamba ni ya kiserikali, ya kiskuli kuliko kitu chingine, na hakuna mmoja ambaye kwamba ataweza kutuambia si kweli. Ni nani ambaye atakanusha tamu ya skuli haijaingia uzuri, tayari ndio kulipa tena, walipa maelfu kwa maelfu, huku madrasa pangine ni shilingi hata hazihesabiki, lakini hatulipi, hatulipi illa man rahima rabbuka, ila alorahamiwa na Mola akaelewa uzito wa madrasa. Lakini utaona walimu siku zote walalamika, watoto hawalipi fee, pengine na fee yenyewe shilingi 1000 tu kwa mwezi, au pengine chini ya shilingi 1000 kwa mwezi hazilipwi, lakini hii twailipa. Sasa hapa pana jongo. Jongo la wenyewe kulirekebisha ni rahisi sana iwapo sisi tutakuwa ni wa kweli tunataka kulirekebisha hili jambo. Hatutazungumza masala talqini yafaa, hatutazungumza kabisa, wala isije swala talqini yafaa, makaburi yafaa, kuzuru hayo bwana yashaoza. Tukirudi sisi kama mazungumzo yetu ni makaburi tu, watu wako mwezini huko, sisi tuko makaburini tu, hatutovuta hatua. Tukae tufahamu, skuli ni ya Muislamu. Hii skuli inavyofahamika ni ya Muislamu, na madrasa ndiyo ni ya Muislamu kabisa. Sasa jongo hupatikana wapi? Jongo hupatikana kukosa mipangilio. Jongo linapatikana kukosa mipangilio. Naam. Awwalu wajibin ala al-insani ma'rifatu al-ilahi biistiqani, wajibu wa kwanza wa Muislamu, tupende tukatae, ni kumjua Mwenyezi Mungu. Ndio wajibu wa kwanza. Na maana kumjua Mwenyezi Mungu, wewe umepata ilmu tauhidi, umepata ilmu ya fiqh, namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Nani alikuletea hii dini? Mtume wetu Muhammad, saira yake, mwendo wake, haya masomo ya kidini ndio wajibu wa kwanza. Hukukatazwa, bali umeamrishwa. Hii huwa ni yako, hii skuli ni yako, lakini tuwatumia kimajongo sisi. Tumeghilibika, tumeshindika, tumeshindwa, mpaka imekuwa hamu imepindukia huku kuliko huku, na hapo huwa ni kosa, hapo huwa ni kosa. Mtoto akizaliwa, huwezi kuwa utakwenda sokoni kwa mnunulie muhogo, umchemshie muhogo au ataweza? Mtoto akizaliwa hunyonya maziwa, akaendelea, pengine akatiwa na biskuti kidogo, mpaka akatiwa na chakula. Maulana, karibu. Ruhusa tuendelee. Kwa kadri ya yule mtoto unavyomlisha mpaka kawa atafika umri mwenyewe ashike muhogo utafune, basi ndio kwa kadri ya mipangilio ya kimasomo. Sisi tukitomshughulikia mtoto kumjua Mola wake, kumjua mtume wake, kusoma elimu ya dini, tauhidi na mfano wake, tumekwenda jongo. Hata zile ambazo kwamba ni za sawa zitakuwa zimekuwa ni jongo, sababu tumezitanguliza zile kuliko hizi. Na ilikuwa kwanza tuzijue hizi au tuwe tuenda sambamba, pana tawazun, apata hiki, apata hiki, apata hiki, apata na hiki, apata hiki. Tukawa sisi tutamfanya mtoto apondoke, apindukie katika dunia peke yake, tumehasirika juu ya mtoto yule. Atainuka hana mila, hana dasturi, hamjui Mola, hajui wazee wake, hajui mujtamai wake, ajua ulimwengu wake. Ilhali ulimwengu ule pia ni wetu sisi, ni wetu. Ukizisoma aya za Qur'ani zilizomo ndani ya Qur'ani kukueleza mambo ya elimu, utastaajabu.
Qur'ani imetufundisha elimu ya tabaqati al-ardh, ikiwa ni biolojia, sijui ni wa fil ardhi qit'un mutajawirat. Mwenyezi Mungu atuambia katika dunia kuna mapande mapande ya iliyoko kwenye ardhi, na Mola ametufahamisha katika dunia kuna zitu, kila zitu tunazozijua zimo katika ardhi. Ukisoma Qur'ani utaziona ndani ya hii ardhi kuna sukari, kuna chumvi, kuna madini, kuna rangi nyeupe, rangi nyeusi, rangi ya kijani, rangi ya mandano, kuna utamu, kuna sukari, kuna tena zote Mola kaziotesha. Wa ambatna fiha min kulli shay'in mawzun. Hii aya peke yake Mola atuambia tumeotesha katika ardhi kila kitu kwa mizani. Kugundua haya ni ilmu kubwa, ishatangulia Qur'an. Na akatuambia kuna matunda mbalimbali ambayo kwamba yote yusqa bima'in wahid, yananoshelezwa kwa maji mamoja. Matunda yote yaliyoko duniani maji ni mamoja. Qur'an inatufahamisha wanufadhilu ba'daha ala ba'dhin fil ukuli, katika kula tunatofautisha. Hapo tufundishwa sisi, hizi elimu si za wageni, zetu sisi Waislamu. Hunu ni mchungwa, hunu ni mwembe, au hini ni miembe. Miembe kule kwetu kuna miembe mpaka sampuli 100, maembe aina 100, sijui ngowe, dodo, mwembe punda, sijui mwembe fulani, yamepotea sasa. Kuna michungwa sampuli mbalimbali, maua, kuna mawaridi, kuna vilua, kuna yasmini, zote zile yusqa bima'in wahid. Qur'an inatuambia hizi zote zapewa maji mamoja. Wanufadhilu ba'daha ala ba'dhin fil ukuli, lakini tuwafadhilisha baadhi yake juu ya baadhi katika kula. Soma basi, kwa nini embe mamilioni ya miaka liko vile vile, chungwa mamilioni ya miaka liko vile vile, la nyonya chakula chake na embe chakula chake, na kila kimoja hakiingiliani. Haijaja siku tukasema leo embe limeiba harufu ya chungwa, na mchungwa kwa hapa na mwembe kwa hapa. Hizi ni zitu zimo ndani ya Qur'ani. Afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, Qur'ani inatuambia, je, mnayaona yale maji ambayo kwamba nyinyi mwanywa, yale maji tuyatumia sisi? A antum, je ni nyinyi anzaltumuhu, mlioyateremsha, minal muzni, katika mawingu, am nahnu almunziluna, au sisi ndio tulioyateremsha Mwenyezi Mungu? Qur'ani yatuwekea wazi kwamba maji yatoka kwenye mawingu. Na zamani tulikuwa tukiona Magiriki, Mayunani wametuletea elimu za kutufundisha kwamba mvua yatoka kwenye mawingu. Qur'ani ishatangulia. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani ametuwekea wazi kabisa kwamba Mwenyezi Mungu yuzji sahaban thumma yuallifuhu, huyatukua mawingu kisa akayakusanya. Kuna mawingu ya kiume, kuna na mawingu ya kike. Kuna mawingu ni ijabi, kuna na mawingu ni salabi, positive na negative. Qur'ani ishatangulia. Mola yuzji sahaba, huyo akachangamanisha yale, yakatangamana. Na ni shida sana mawingu ya kiume na ya kike kutangamana. Mola hutuma umeme, barq au radi lile au yale magu yale, huya yakapiga kwenye mawingu yakatangamana. Sababu mawingu ya kiume na ya kike ni kama mafuta na maji, hayatangamani. Si rahisi kutangamanisha mafuta na maji. Haya yametukua fungu fulani, sisi siku hizi twaliita oxygen au O2 au mfano wake namna hiyo. Na hili huku wingu la pili limetukua hydrogen. Mola akapambanisha yale mawingu mawili, Katika kuyapambanisha kukatoka uwezani wa mafungu mawili ya oksijeni yakaingia kwenye fungu moja la hydrogen, yakapatikana maji. Haya utaona ni masomo yako maskuli na si ya skuli, yamo ndani ya Qur'an. Kwa kutangamana mbili kwa moja ikapatikana nini? Mvua. Na yako kwenye nini? Kwenye mawingu. Afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, maona ile maji mnayokunywa. A antum anzaltumuhu min almuzni, nyinyi mlioteremsha kwenye mawingu. Qur'ani ituwekea wazi elimu ya mvua. Am nahnu almunzilun, au tulioteremsha ni sisi yale maji na yakawa tamu kwa kipimo mamilioni ya mamilioni yaliyopita, maji ni yale yale, hayabadiliki. Lau nashau jaalnahu ujaja, tukitaka yale maji tuweze kuyafanya ujaja. Ujaja Mola aweza akaizidisha hydrogen ikashinda oxygen, maji yakawa sumu, yakawa makali, hata ukiyaweka mdomoni yatakukata midomo. Yote haya tuambiwa, yote haya tusomeshwa, yote haya ni yetu, yametupotea mpaka tumeona zitu kama hizi ni za uzungu. Labda soma elimu ya majabali. Mwenyezi Mungu ameumba majabali, mengine meusi, mengine meupe, mengine mekundu, mengine na ya yule yule mimea na ya yule yule hayawani. Kuna wenye rangi nyeupe na nyeusi na majabali meupe na meusi, wa gharabibu sud kadhalika. Mola kisa katumbe kadhalika, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Hivi ndio wanamuogopa Mwenyezi Mungu alulama, wenye sayansi. Haijapendelewa ulama hapa ni wale elimu wenye elimu ya kidini, ile iko mbali na utukufu wake haukadiriki. Lakini Mola alipoleta mambo ya majabali na mimea na wanyama na kuwa rangi mbalimbali, haya ni mambo ya ulama. Ulama ina mafuhumi mengi. Alim ni mtu wa sayansi, ajua kila kitu kimoja kimoja. Kadhalika inma yakhsha Allah min ibadihi alulama. Ulama akiwa hana elimu hizi, tutasema huyu ni faqih, ana ilmu ya fiqh, ana ilmu ya fiqh, kasoma dini kweli kweli, huyu aifahamu fiqh, lakini hajaitwa kwamba ni alim wa kisayansi. Na mwanachuoni wa sayansi atakikana katika Uislamu. Mola angetuambia wanaomuogopa Mwenyezi Mungu ni wenye sayansi, kwa sababu atakisoma kitu atukue aone kudra ya Mwenyezi Mungu katika kitu kama kile, atamuogopa Mwenyezi Mungu. Sasa zitu hizi sisi twazitaka, lakini twazitukua kwa njia jongo. Tumezining'ania, tumetupa sala, tumetupa lugha ya Kiarabu, tumetupa sera ya Mtume, tumetupa hadithi za Mtume, tumetupa tasawuf, tumetupa akhlaqi, tabia njema. Tumeingia upande mmoja na ni makosa. Mtume alituambia man arada dunya fa alayhi bil ilmi, ukitaka dunia soma. Waman arada al-akhirah fa alayhi bil ilmi, wataka akhira soma. Waman aradahuma jami'an fa alayhi bil ilmi, ukitaka dini na dunia ni ilmu. Na ndio Mola akamwambia Mtume wetu Muhammad, soma soma. Hakikutajwa cha kusomwa ili tuelewe kila kitu chataka kusomwa, lakini kwa daraja. Hutokubaliwa wewe kwamba uko katika sawa, wamsomesha watu mambo ambayo kwamba si ya wajibu, ukayawata ambayo kwamba ni wajibu, hukubaliwi. Utafanya tu na hatuwezi kukwambia, huwezi kuingiliwa, huwezi kulazimishwa, lakini msomeshe mtoto kumjua Mwenyezi Mungu, kumjua mtume wake, kujua namna ya kutii wazee wake, kujua namna ya ibada, saumu, zaka, hija. Hata kama hajafikiria kwenda hija, msomeshe akhlaqi, tabia njema, mwendo mzuri.
Sasa hayo yametufanyisha sisi Waislamu kujiita kwamba tumezorota, tumezorota. Na kwa sababu ya kuzorota kwetu tumekuwa twawatesa watoto. Lazima tuzungumze wakati tunaoishi sisi, tunawatesa watoto. Lakini tutafanya nini sasa? Hakuna wazi kwetu, hakuna mwenye kutulazimisha, hakuna mwenye sulta, mwenye power. Hamuna ruhusa kufanya hivi, fanyani hivi kwanza. Hatuna. Kila mmoja hufanya anavyotaka. Tukua mfano mdogo. Naam, sisi tunazo madrasa, wala hatuna nini, hazifanyi kazi, zitafanya kazi kwa upande wake. Tunazo madrasa, tunazo na skuli. Skuli zetu sisi Jumamosi na Jumapili hakuna, au ziko? Ziko zasomeshwa? Hazisomeshwi. Jumamosi na Jumapili hazisomeshwi. Siku ile ya Jumamosi na Jumapili watoto waenda wapi? Madrasa. Madrasa zetu siku ya Alhamisi na Juma huwa hakuna. Watoto waenda wapi? Waenda skuli. Tujiulize sisi, ni haki? Ni haki? Si haki. Si haki. Mtoto ana ubongo, mtoto ataka kupumzika, mtoto ataka kucheza. Siku ya Jumamosi na Jumapili awaone watoto ndugu zake wasiokuwa Waislamu kwa mfano, hao washachukua mpira waenda zao pwani kuoga, waenda kucheza. Yeye imechukua juzu kwa kila idhilali, imechukua mswahafu kwa kila unyonge, ndio madrasa. Tamani naye kwenda kucheza, hawezi. Baba na fimbo tayari, mwalimu huko na maboko vibati tayari, la haula lahu wala quwa, hawezi kufanya chochote mtoto, hatatoka, lakini haradhi. Na karibu tuwape amini kwamba wallahi mtoto kama yule anachukia madrasa, anachukia madrasa. Au tuseme watoto naenda skuli jioni saa 10 watakuja madrasa mpaka saa 2 za usiku. Haki gani? Ni haki. Sayyidina Ali bin Abi Talib atuambia sanukhassisu waqtan lilkutubi wa nukhassisu waqtan lillaibi, lazima tuweke wakati wa vitabu na lazima tuweke wakati wa kucheza. Watoto lazima wacheze, ubongo upanuke, aone raha, apende madrasa, apende masomo. Lakini haya hoyo hoyo, pengine hata ile nguo ya kwenda madrasa aweza kwamba hiyo chukua kwenye box hilo, achukue gandrwa lake liajiawike endao na magombo ya juzu, hana raha. Huku amewekewa mipango, mtoto atoko tadhani ni karani, suti kamili, nguo safi na kala yake imevishwa, fundishwa mpaka kala, mtoto na suruali yake na masoksi na viatu, au na raha kwenda skuli. Ikia madrasa hata ile kanzu hapewi, ambaye angalia kwenye boxing zimetupwa tupwa kanzu, okota kanzu uvae uende zako. Twenda kinyume. Maashira alhadhirin, isiwe itakuwa ni hamu yetu hiki haramu, hiki bid'a, hiki hivi, hiki. Tuangalieni mustakbali wa watoto wetu jamani. Haya mambo yamekwisha pita, ulama wameweza kutuzungumzia sisi, maulidi yameweza kuzungumzwa, tawassuli ikishazungumzwa, kuzuru kumekwisha kuzungumzwa, kila kitu kishawekwa wazi na ulama. Na hata kama iko ikhtilafu, hatukatai kwamba iko ikhtilafu, tunaweza kusema iko ikhtilafu, ulama wana maoni katika baadhi ya mambo fulani. Sasa tuchukue yale masala ya kutofautiana, ndio hamu yetu, ndio shughuli yetu. Sisi bwana hatutaki bismillah hapa, wale bismillah, sisi hatutaki kunuti, sisi ndio tutakwenda wapi? Jamani, tusaidiane. Hayo ni mambo yameoza, yameoza.
Ulama washaizungumza, inaonyesha wewe hujasoma chochote. Kunuti sisi twajua, kunuti sisi twajua. Kuna ulama wamefahamu aina mbalimbali. Kuna walioona ukileta si kitu, kuna wengine kwao haikuthubutu, kuna wengine kwao imethubutu. Kama huku kwetu sisi sote madhhabi ya Imamu Shafii kunuti tunayo sisi huku kote kote East Africa nzima madhhabi Shafii, bismillah tujihirisha. Ili mtu ataona mimi nataka kufanya jambo pia jambo zuri, hakuna bismillah bwana, wewe Allahu akbar alhamdulillah, ndio umepata nini? Umetia tofauti baina ya umma. Usilete kunuti ikiwa wewe umeona kwako, lakini sio kama uliotiwa kamba wagogotwa. Soma, na ukiwa ni munsifu umesoma kweli, utaiona ile haki iko wapi. Isiwe ni taasubi na ni kushikilia tu, sisi hatuyataki hayo. Hatuendi mbele, hatuendi mbele. Ikra, soma utakacho kusoma kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kusoma kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwanza ni tuisome dini, tuifahamu vizuri. Kukhtilafiana ni sunna ya wanadamu, wala yazalu mukhtalifina illa man rahima rabbuka, hiyo iko, lakini tutaka iwe ni ikhtilafu ya kujenga, sio mimi na wewe tukhtalifiana haya matokeo yetu mwisho wewe kafiri. Ikhtilafu hiyo imejenga nini? Umenitoa kwenye dini. Haya, nimetoka kwenye dini, kuna faida gani? Watu wawatia watu katika dini. Sisi la kwanza la pili kidogo, wewe mushrik, wewe humo, wewe hufai, wewe karibu imesikilia sasa na hakuna anayekanusha. Hii dini imekuwa sasa pia ni katika kivazi. Tusikatae. Kuna kivazi maalum, huyo kivao wajulikana, huyu ni kina nani hapa? Nani atakanusha haya? Tuamkeni, kutofautiana iko. Imamu Malik kasoma kwa Imamu Abu Hanifa, Imamu Shafi kasoma kwa Imamu Malik, Al-Imam Ahmad bin Hanbal kasoma kwa Imamu Shafi. Hawa maimamu wao kwa wao ni baina ya wanafunzi hawa. Sisi tunajua kuna madhhabi yaliyotangaa, madhhabi mane. Haya madhhabi ya Imam Shafi, haya madhhabi ya Maliki, na hawa hawakuzua haya madhhabi, ni ile fahamu yao imewapelekea kufahamu vile. Wala mtu asituambie kuna dini ya madhhabi. Hakuna dini ya madhhabi, wala hakuna dini ya Imam Shafi, wala hakuna dini ya Imamu Maliki, wala hakuna dini ya yataka na wewe huyu Imam Shafi. Lakini swala, je, utaweza? Imam Shafi kaunda gari, wewe waweza kuunda gari? Basi panda gari lake. Ndio asili ya madhhabi. Si kwamba wao wamezua dini, wale walikuwa ni ulama wakatoa na wanafunzi mpaka wakatangaa. Sisi katika wanafunzi wa Imam Shafi, dini ni ile ile. Na lenye kustajabisha, tumsikia mtu kuuliza, hivi mtume alikuwa Shafi? Mtume alikuwa Maliki? Mtume alikuwa... Ujinga. Wao maimamu watuambia msituandame sisi, kuweni kama sisi. Lakini karibu tuseme hatuwezi kuwa kama wao. Sasa letu ni kupanda gari lao. Tengeza gari lako wewe kama la Imam Shafi, upande. Hawa maimamu kama hatuwajui, uchache wa maarifa yao waliokuwa nayo, walikuwa ni mahufadh, ni watu waliohifadhi hadithi za Mtume, wakazijua juu na chini, mbele na nyuma. Tena si hadithi moja wala mbili, mamia ya mamia na maelfu ya maelfu ya hadithi, mpaka malaki na malaki ya hadithi za Mtume. Isitoshe kunena walikuwa wamehifadhi hadithi hizo, uelewa walizihifadhi vipi.
Maimamu hawa walizihifadhi hadithi za Mtume. Wewe utaona hatuyawezi sasa, hatuyawezi kabisa. Mfano mchache atakuja Imamu na Shafi'i au Imamu Ahmad bin Hanbal akwambia hadithi hii ni nimempokea mzee wangu mimi, shekhe langu, na shekhe lake kaipokea kwa shekhe fulani, na shekhe fulani kaipokea kwa fulani, kwa fulani, kwa fulani, kwa fulani, mpaka kwa Mtume, kwa moyo, zimo ndani ya moyo. Si hadithi moja wala mbili, ni malaki ya hadithi. Mimi nina ngapi? Wewe udaiwa usema, hebu tupe hadithi moja tu umeipokea kwa shekhe lako na shekhe lake na shekhe lake na shekhe lake mpaka kwa Mtume, moja tu unayo? Kata tikiti bwana, upande gari ya Imam Shafi. Hujaweza kuunda gari wewe, hujaweza kuunda gari. Na juu ya hivyo watu wasema Imam Shafi kakosa. Imesikilia hiyo hadi Imam Shafi kakosa, Imam Shafi kakosa. Hatusemi ni malaika wala hatusemi hawezi kukosa, lakini haya wewe ulikuwa kukosa, hebu tupe hadithi moja tu utuambie hii imempokea kwa shekhe langu na shekhe langu kwa shekhe lake na shekhe lake kwa shekhe lake mpaka kwa Mtume. Hadithi moja tu hatuna. Uhodari wetu wote sisi kukishika kitabu tukaangalia hii Riyadhus Salihin ya Imam Nawawi, ukazisoma hadithi alizoziandika mwenyewe, imekwisha. Huna hata mmoja uliohifadhi kwa moyo. Na tukisema kuhifadhi kwa moyo si kuhifadhi maneno tu, mpaka mapokezi. Hii nimeipokea kwa fulani na fulani kaipokea kwa fulani na fulani kapokea kwa fulani mpaka kwa Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Al-Imam Ahmad bin Hanbal, Al-Imam Ahmad bin Hanbal alimuita mtoto wake akampa hadithi 10,000, hadithi 10,000. Akamwambia, mwanangu zihifadhi hizi. Mtoto wake Abdullah kazitwalia hadithi mpaka kazipata kwa moyo. Hadithi ngapi? 10,000. Baba, nimezihifadhi. Basi mwanangu, napenda kukwambia hadithi hizi zote ni dhaifu. Ah, baba, wanisumbua, wanihifadhisha hadithi ya 10,000, 10,000. Akamwambia, nimekufundisha kusudi upate kuzijua kwa ni dhaifu, hazitumiki. Hadithi 10,000 nimekufundisha kusudi uzijue kwamba hizi hazitumiki. Wakati tukinena, mimi madhhabi yangu ni Imam Shafi, si chama wala si siasa. Ni kwamba mimi nimeshindwa, si kuiweza kuifahamu dini kama alivyoifahamu Imam Shafi, basi mimi namfuata yeye. Ndio maana na wale wote walikuwa ni hali moja, walitofautiana katika mafuhumi. Wewe utakao kuzungumza zungumza mno, kwanza wajua kuna kitu ni mantuki, kuna na kitu ni mafuhumi, wayajua hayo? Hebu tueleze tofauti ya mantuki na mafuhumi. Katika dini kuna kitu chaitwa mantuki na mafuhumi, tamshi na namna kufahamu. Ukitosoma elimu hiyo wewe, hata kutiwa chuo cha mwaka wa kwanza hujafaa wewe, hata kuwataka kuwa mpotofu watolee watu makosa. Kuna kitu ni mantuki, kuna na kitu ni mafhumi. Maana ya mantuki na mafhumi, tutukue ni faida, ni kitu cha tamkwa sawa sawa, lakini cha tofautiana katika kukifahamu. Matamshi ni yale yale, Imam Shafi katamka vile vile, Imam Ahmad bin Hanbali vile vile, na maimamu wengine, si hawa wane tu, wale ulama watamka sawa sawa, lakini katika kufahamu sasa mwalimu kawaweka wanafunzi, haya wanafunzi, hii ni sambusa, hii ni chai, haya ni maji. Kuleni sambusa, munywe na chai, munywe na maji. Sote tumetamka sasa, Na neno lake tumelifahamu sote, kuleni sambusa, kunyweni chai, kunyweni maji. Imam Shafi akasema maadamu mwalimu katwambia tule sambusa, tunywe chai, tunywe maji, basi sawa ni tuanze sambusa aliyotuambia, kisha chai, kisha maji. Mwingine akatuambia ni sawa, lakini bora ziliwe tu bwana, hata ukianza chai ukaanza maji, si minywewa tu imepatikana. Ndio kitu kilichoweza kutofahamia, kukhtilafiana. Ndio tofauti ya mafuhumi. Kufahamu wametofautiana, lakini kutamka wote. Idha kuntum ila salati, Qur'ani yatuambia idha qumtum ila salati, mkiinuka kwenda kuswali, faghsilu wujuha, usheni nini? Nyuso. Mwanzo imetajwa nini? Uso. Sikilizeni vizuri, faghsilu wujuha, kisha wa aidikum ila almarafiq, na mikono mpaka marafiq, wamsahu biruusikum wa arjulakum, muoshe na maguu. Sasa ule alosoma kweli kweli fahamu yake ikampelekea kwamba maadamu Mola ametuambia tukitaka kutawadha tuoshe uso, ni lazima mwanzo uwe ni uso. Maadamu kataja uso mwanzo, kisha kafuatia mikono, ni lazima iwe ni mikono, kisha ni upukuse, ni lazima upukuse, kisha ni miguu, mwisho ni miguu. Imamu mwingine na yeye katika kusoma kwake na jitihadi yake na kufahamu akasema hayo kweli, lakini si lazima, si lazima, ni vizuri tu ufuate vile vile mlivyoambiwa, lakini hata ukatanguliza miguu kisha uso kisha yamepatikana yale yanayotakikana. Hii ndiyo kilichosababisha tofauti baina ulama, ni katika mafuhumi, si katika mantuki. Sasa kuyayua hayo si mchezo, si mambo ya kuzungumza dakika moja wala mbili hapa. Inna safa wal marwata min sha'airillah, mkienda kuhiji utasai, utaenda wapi? Safa, uje Marwa. Imam Shafi atuambia mimi abda'u bima bada Allahu bi, mimi nitaanza vile vile alivyoanza Mola. Mola ametaja Safa, kwanza nitaanza Safa kisha nije Marwa. Imamu mwingine katuambia ni kweli, lakini hata ukaanza Marwa ukaja Safa umesai. Mambo kama haya ndiyo yaliyoleta ile ikhtilafu, si ikhtilafu ya vita, si ikhtilafu ya ugomvi, si ikhtilafu ya ushindani, ni ikhtilafu katika kufahamu yale mantuki. Mantuki ni yale unayotamka, mafhumi ni ile namna kuifahamu. Sasa Mtume aliwataka maswahaba katika mambo ya hukumu waswalie kwa Bani Quraidha, akawaambia maswahaba zake, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yusallianna al-asra illa fi Bani Quraidha, kila anayemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake asiswali alasiri ila kwa Bani Quraidha. Tuchukue mfano, tukaambiwa kila anayemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake asiswali alasiri ila Kigamboni. Tukujua Kigamboni, eh? Mtu asiseme sikujui. Kila anayemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake na siku ya Kiyama asiswali alasiri ila Kigamboni, asiswali alasiri ila Bani Quraidha. Wao wako Madina, msiswali alasiri ila Bani Quraidha. Maswahaba wakatoka, uenda wapi? Bani Quraidha, uenda Kigamboni. Katikati alasiri ikaingia, hawajafika Kigamboni, hawajafika Bani Quraidha. Masahaba akasema, jamani, alasiri imeingia, isije ikatoka tukakosa, tuswalini sisi hapa hapa. Hapana, Mtume ametuambia tusiswali alasiri ila Bani Quraidha, ila Kigamboni, hata ikatoka. Wengine akasema si hivyo, hakupendelea hivyo bwana, amependelea maanake tusichelewe, ndio makusudiwa yake. Hapana, lazima tuswali kule. Ah bwana, sisi tutaswali bwana. Wengine wakaswali, wengine hawakuswali.
Mantuki ilieleweka pale, mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu yeye asiswali ila kule, hiyo mantuki. Mafhumi katika kuelewa ile amri. Sasa Mtume hakuwatia makosani wale, kwa sababu kila mmoja alifahamu kwa kadiri ya ujuzi wake wa kufahamu. Hakuambia mimi siliwaambia msiswali alasiri la huku, mbona nyinyi mmeswali jana? Mafhumu yatafautiana. Walikwenda vitani masahaba katika jihadi, katika kutaka kumjua adui yuko wapi, kulikuwa kuna mitende mbele yao. Masahaba akasema, jamani, hii mitende yatupinga kumuona adui, tuikate. Wengine kusema hatutokata. Vipi tutakata mitende? Makulima, mazao tu tukate. Wengine wakaikata ili wapate kuona kwa uzuri adui akitokea wamuone. Wengine wakakataa. Qur'ani yenyewe ikashuka kuwapa nguvu yale waliyofanya. Wale ambao kwamba hawakukata wako sawa sawa, na wale waliokata wakawa wako sawa sawa. Ma qata'tum min linatin au taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa bi'idhnillah. Ile mitende mlioikata na wale ambao kwamba wao hawakukata, yote ni hukumu ya Mwenyezi Mungu, hamuna makosa. Sasa hawa ulama walizisoma zile hukumu za sharia, ikawa matamshi yao wote ni sawa sawa, lakini mafhumu ikatofautiana. Sasa wewe umefika daraja hiyo, ukiwa umefika daraja hiyo, wewe utakuwa sasa umekuwa ni Imamu Shafi mwingine, na wewe umefikia kuwa Imamu Shafi, na wenyewe wataka tuwe namna hiyo, kila mmoja aitukue kwa mahala walipopata wao, lakini hatuwezi. Sasa pamoja na masikitiko yamekuwa yatukuliwa haya yaliyotofautiana ulama, imekuwa ndio kishindo sasa, ndio kishindo, ndio hamu yetu. Tumezusha madhhabi, tumezusha kutofautiana, tumekuwa hatuelewani, twenda wapi? Huku sisi watu watutangulia, watu watutangulia. Masahaba za Mtume wao ndio viongozi wetu kwa walioyapata kwa mtume wetu. Tukawa sisi tuwafanya mambo waliokiyafanya masahaba, sababu wao umemwona mtume wakifanya kitu kama kile. Basi pia kuna mambo hata masahaba walitofautiana, si ugomvi, si ugomvi. Utaulizwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alionekana na masahaba akiswali na mikono hivi katikati baina ya kifua na kitovu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alionekana akiswali mikono iko chini karibu na kitovu, karibu na kitovu. Mtume alionekana akiswali mikono kaiteremsha. Kwa ajili hiyo leo tumemwona mtu ameswali ameteremsha mikono, au tumemwona mtu ameswali mikono ameweka hapa, au mtu ameswali mikono ameweka huku. Yote imekuja katika hadithi za Mtume. Itakuwa ni shida tu kukubaliwa ikiwa utaweka mikono juu ya kichwa. Ikiwa utaswali hivi hapo utatutia tabu. Lakini ukiswali ukaweka mikono hapa, ukaswali ikawa imeshuka chini kidogo, ukaswali ukateremsha kabisa, si tatizo. Yote yameonekana Mtume. Sasa yule mwenye kuweka hivi, yeye ana mapokezi yake. Mtume waona masahaba fulani wamepokea kwamba Mtume alikiweka hivi, sawa. Na wale wameweka chini kidogo, sisi tu mapokezi yetu tumemwona sahaba fulani fulani fulani, wao walikiweka hapa, bila shaka na wao wamepokea kwa Mtume, kana kwamba Mtume alikiwafundisha kwamba hapa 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 kuteremsha haina tatizo. Sisi tuswali na ndugu zetu maibadhi, wao hawafungi mikono kabisa, wateremsha mikono. Ah bwana, wale sisi si katika sisi, si katika sisi, kwa sababu mikono tu ndio si katika sisi, ishatosha ya basi, si katika sisi.
Dini gani hiyo? Haifai. Wala dhalin, sisi tusema amin, wengine hawaiti, wengine huita kwa sauti ndogo. Isiwe ni sababu, yote imepokewa. Twaswali, tukimaliza kuswali, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kwa mujibu wa madhhabi ya Imam Shafi na wengine. Kwa wengine salamu ya pili si lazima, si lazima salamu ya pili. Kisha kusoma tashahudi yatosha, assalamu alaikum wa rahmatullah, na swala itakuwa sasa. Sasa kwa ujinga wetu mpaka tumekuwa huyaona yale ni makubwa mno, na ile hali kwetu yako salamu ya pili kwa madhhabi ya Imam Shafi si lazima. Sasa wewe utalitukua bwana, hata salamu zao leo salamu moja tu, kuna swala salamu moja tu, kasome ndugu yangu. Watukua haba watajalaha qubba, tembe waifanya kama jabali. Hayawi haya mambo namna hii. Shida kubwa tulionayo, tumeingia katika ikhtilafu ambazo kwamba hazina maana, na haya tuliyosema na tukayachora kidogo kwamba mipangilio ya kisomo yapendekeza ya namna hii, si wewe wala si mimi kwamba nitapitisha, yana wenyewe makati, yana wenyewe baraza kubwa, yana wenyewe baraza la ulama. Maadamu tunayo nafasi sisi, maadamu tunayo nafasi, ni lazima itumike ile nafasi, kwamba jamani, namna tusomeshao sisi watoto wetu hawa watapata taabu sana, kizungu hawatopata wala kwanza hakuna katika dini ya Kiislamu hiki ni kizungu, hiki ni elimu yote ni yetu. Sijui itaondoka lini fikra kwamba hii ni elimu ya kidini, hii ni elimu ya kidunia. Sijui itaondoka lini. Imetapakaa kote mpaka kwetu huko East Africa yote, Kenya, Uganda, kuna masomo ni ya kimadrasa, kuna na masomo ni ya kiskuli. Wanaohusika waweza kuchukua maneno haya wakayapeleka mbele. Manake mtu mwingine anaweza kusema umetuambia maneno kweli, lakini nani atapitisha katika sisi? La, jaribu peleka mbele. Liyablugha shahidu minkum alghaiba, aliohudhuria hapa ayapeleke mbele, yana wenyewe. Labda hizi dakika chache zilizobaki, kama kuna suala yalofungamana na maudhui yetu tuulize, tuingie wakati wa kukimu, tukimu, tuswali inshallah taala, kama kuna suala. Naam.
Na swali lakini nje ya mada.
Naam. Naam.
Mtoto anayezaliwa nje ya ndoa,
Naam.
sheria inamkataza kurithi
Naam.
na pia kurithiwa,
Kumrithi baba mama yake anamrithi.
kumrithi babake. Asante, kumrithi babake. Nafikiri hata baba kumrithi yule mtoto sina kitu. Na tunaambiwa watu walioishi uhawara, siku ile wanafunga ndoa wanasamehewa ile dhambi ya uzinifu. Sasa hawa wazazi ambao walimzaa mtoto nje ya ndoa wakafunga ndoa wakasamehewa ile dhambi ya uzinifu, lakini huyu mtoto anakuja kupata adhabu ya kutokurithi kwa kosa ambalo yeye halilifanya. Tatizo lake ni nini? Meanwhile, watu ambao sio Waislamu walifunga ndoa wakazaa watoto, alafu baadaye wakiona haki wakaja kwenye Uislamu, hawafungi ndoa, ndoa ile ile, lakini wale watoto waliowapata katika utaratibu ambao sio wa Kiislamu, hawa watoto wanarithi huku, lakini huyu hawezi kurithi, pamoja na kwamba tunaambiwa Mwenyezi Mungu anasamehe yote isipokuwa kumshirikisha, lakini dini haitaki. Na tunaambiwa mtu akienda hija anarudi, akifanya hija anakuwa kama mtoto mchanga, lakini huyu hata akienda hija hawezi kurithi. Tatizo lake ni nini? Kosa lake ni nini?
Basi lishafahamika swala sasa.
Ule kurithi ni dhambi, kuna dhambi ya kurithi au vipi?
Swala hiyo umetuambia iko nje ya mada. Hatutaki kukwambia tusiingie katika masala nje ya mada. Sisi tunataka kuyazungumza haya ya matatizo tulionayo, lakini hiyo pia ni suala. Mtoto yule harithi na yuarithi, atamrithi mamake kwa sababu hakuna shaka kwamba maji ya mama yako kwa ule mtoto. Haya ya huyu pengine hata yale maji si yake kamwe, hayatambuliki. Yalipokuwa hayatambuliki na hata yakatambulika kwamba ni yake, yameingia njia ambayo si ya halali, atateseka. Atateseka yule aliozaliwa kwa njia ambayo kwamba si ya halali, hatapata. Na kuna mambo ni hukmullahi, la yusalu amma yafal, huwezi kumuuliza Mungu kwa nini. Umenifahamu hapo? Lakini pia ukiangalia hawa ambao kwamba wao hata wakiozana nje ya ndoa hurithishwa, natija zao na hawa ni ipi bora? Ni ipi bora? Wewe mzaa mtoto si wako akurithi, mwana haramu. Huyu ana dhambi gani? Naam, hana dhambi. Yeye amezaliwa mwana haramu, hana dhambi, lakini harithi na hana dhambi wala hana haja kwenda hija afutue dhambi zake. Yeye hana makosa. Iliko yeye ni mwana haramu, hakutaka yeye. Na ziko ahkami za kumfanya yule mtoto hata kwamba yeye, hata kana kwamba yeye hatarithi, ziko njia kadha wa kadha za kumfanyisha apate kitu kama wataka apate kitu. Mtu amezaa mwana haramu, mimi natukua hizi pesa nampa huyu mtoto, ni mwana haramu huyu mtoto, hutokatazwa, mpe. Lakini kwamba una sudusi, sijui una thuluthi, yeye atamrithi huyu, amrithi huyu, hiyo ndio sharia ya Mwenyezi Mungu. Mtoto yule leo ni binti, nakufahamisha basi. Mtoto yule leo ni binti, wewe baba uliomzaa kama umemzaa mwana haramu sio, lakini ni binti. Mtoto yule wewe waweza kumuoa sababu si wako. Umeelewa? Hiyo ndio hukumu Allah, la muaqiba lihukmi. Huwezi kutukua istinafi, huwezi kutukua pili wewe. Kwa nini? Kwa nini? Naam.
Babu katia kitu huyu cha ziada ambacho sijui kama katika sheria alisema kwamba yule mzinzi siku anaoa anasamehewa dhambi zake zote za zina.
Naam. Kuna kitu kusamehewa, kuna na kitu ni hukumu. Mfahamu? Hukumu kwanza haiondoki, hata kuwa mwana halali yule, hata ukasamehewa dhambi za kwenda hija, yule atabakia si wa halali yule mtoto. Na pia hiyo ni kutishwa sisi, usifanye kitu kama hiko wewe, na ukikifanya hiko utakachokukizaa hakitapewa haki. Naam. Nadhani tumekwisha, au kuna swala nyingine? Alwaladu lilfirash walilahiri alhajar. Naam.
Shekhe, ulisema kuna mayungu dume na mayungu jike. Sasa ni yapi mayungu hayo dume na jike?
Qala ta'ala, qala ta'ala, yani kasema Mwenyezi Mungu. Na tukisema kasema Mwenyezi Mungu ni Qur'ani tukufu. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn ithnain, kila kitu tumeumba mbegu mbili, ya kiume na ya kike. Kila kitu isipokuwa yeye mwenyewe Mola tu, huwa alwahid alfard as-samad. Bas hakuna, huwezi kunena Mungu na Mungu ni Mungu tu, Maskini kuna tajiri, mrefu kuna na mfupi, mweupe kuna na mweusi, mtana kuna na usiku. Basi na zitu vile vile, mbuzi kuna kiume na kike, ng'ombe mbuzi kiume na kike, kila kitu. Wa min kulli shay. Mawingu ni kitu si kitu? Mawingu, tunajua mawingu ni kitu si kitu? Maadamu ni kitu, basi kuna mawingu ya kiume na ya kike, na hayo yajulikana mara moja. Kuna mawingu salabi na ijabi, yanayopokea na yanayokataa. Sisi Kiswahili chake sisi tuita nini? Negative na positive tuita nini? Ha?
Hasi. Chanya na hasi. Na chanya.
Ha?
Chanya na hasi.
Tumeazua sisi maana hayo ndio toka asili.
Kiswahili cha safi hicho.
Sawa sawa, yaani kila kitu kuna cha kiume na cha kike. Mawingu kuna ya kiume na ya kike. Mimea ya ule ule mimea, miembe nani, kuna mbegu huwa za kiume na za kike. Mitende watu waenda wakapaisha, akatukua unga wa miembe ya kiume, mitende ya kiume yakatiwa katika mitende ya kike yakazaa. Imefahamika nafikiri. Haya, naam, inshallah tumemaliza. Liyablugha shahid minkum alghaib. Haya mawazo ikiwa ni mema, tujaribu kuyapeleka kwa wanaohusika. Kuna zitu sisi hatuhusiki hata tukaziweza. Dini yetu kuna zitu ni sharia, hata ukaziweza huruhusiwi. Na ndio serikali za ulimwengu mzima, kuna zitu hata ukaziweza huruhusiwi, ni sharti kwa wenyewe. Sisi tumeambiwa asariqu wasariqatu, mwivi wa kiume na wa kike mkate mkono. Wewe ukimshika mwizi huwezi kumkata mkono? Washindwa? Eh? Waweza, lakini huruhusiwi. Ni kazi ya serikali, ni kadhi ya hakimu, kadhi ya kadhi, kazi ya kadhi, kazi ya... Tumeelewa nafikiri. Na haya hatuwezi tukainuka tu sasa bwana, mambo maskuli bwana lazima yawe kadha kadha, taratibu. Bwana, nyinyi ndio mnahusika. Tumesikia maneno kwa hakika tumeyaona ni sawa. Mola ametuambia tusome tunachotaka kukisoma, lakini bismi rabbika, kwa jina la Mola. Kwanza jamani, tufanyeni mipango watoto wetu wasikose masomo ya kimola. Na haya tuyaonao ya kidunia si ya dunia, ni ya Mola vile vile yatutakiwa sisi. Sisi tunatakiwa tuwe tabibu, tunatakiwa tuwe muhandisi, tuwe tabibu, tuwe wakili, tuwe kadhi, tuwe kila kilioko duniani tunatakiwa, lakini kwa mipangilio. Haya, naam.
Nataka faida.
Maulana, mbele yako sisi hatuwezi kutoka. Mbele ya la yufta wa maliku fil madina. Mwanamke akamwambia mumewe, hii mimba si yako. Sura ninavyofahamu mimi na Maulana huko hapa ni mpaka akanushe, amkanushe, ni mpaka amkanushe. Na sharia za kukanusha zajulikana, mayamini sijui matano, wal khamisatu anna la'natallahi, apande kwenye mimbari ya msikiti wa Juma au mfano wake, msikiti unaojulikana unaohudhuriwa na wahudhurie mashahidi, waseme mimba yalonayo huyu mimi si hizo DAN, si ndio DAN?
Alalka.
Mpaka sasa haziyawa ni kwa lugha ya kisasa haziyawa ni 100%. Yamedhihiri mambo ambayo kwamba hata watu yamewashangaa. Ni hadithi ndefu, zimepimwa, zimerudi, zimekuwa majongo, hazijawa ni ijimai, hazijakubalika kimia filmia mpaka sasa. Hizi zote mpaka sasa hazijakubalika, na kumezuka kesi nyingi sana, mtu kukanusha mtoto na ikapimwa, na wengine alikuwa hata hawajaonana, kumbe yamepita ya kupita. Athari ndogo, nutfa, twene la manii, mambo yake ni marefu sana. Nutfa moja ina karibu milioni 25 watoto.
Nutfa moja ile twene moja lina wale hayawani minawia, wanyama wale wenye na mikia yao na shingo zao, wakaingia wahesabiwa mpaka milioni 25, wengine hufa njiani. Akaingia mmoja tu katika kiai cha mwanamke. Wakati hono lao ingekuwa wale hayawani wote katika milioni 25 wakaingia milioni moja tu, basi ingekuwa mwanamke mimba moja atazaa watoto milioni. Wamekwenda kugunduliwa watu bwana, walikuwa wengine hata wakakanusha kila kitu, muda ikathubutu kwamba ilipita namna fulani, ilipita hali fulani, kitambara tu pengine cha kupangusa tu kikasababisha kinyama kikaingia, akawa ni mtoto wa huyu, kumbe hata si wake. Mimi nakubali ni mtoto wangu, kenda kapimwa ikawa si wake, ilikuwaje? Hizo teknolojia za kisasa mpaka sasa ulama hawakubaliana kwamba ni ushahidi. Iwapo hujapatikana ushahidi, kilichozaliwa na mkeo ni chako, una hakika si chako, kakikanushe mapema. Tena huwezi kukanusha kwa shaka. Mtoto kazaliwa, hebu Mwanaisha, hebu kamtizame yule mtoto, kweli kachukua sura zangu, ni wako ule. Hujawa na hakika kwamba si wako, wataka kujua, hebu kamtizame, tizame, kafanana na mimi, asili yake huna hakika, huwa ni wako. Kiwa si wako, mapema mkanushe mtoto huyu si wangu, wallahi wal khamis, na amini la tano, ikiwa mimi ni mrongo, laana inishukie mimi. Hapo hakuna DIN, hakuna chochote, hata ikathubutu hiyo DIN, sababu haijathubutu, haijakubaliwa, haijawa na ijmaa ya ulama, na imeonekana imezuka majongo katika mambo kama hayo. Na chief kadhi wetu huyu hapa, mume au mke wamekwambia huyu mimba si yako, au wewe mke wangu, hii mimba mimi si yangu, kaikanushe. Ukitoikanusha ni mkeo, ni mwanao, ni mtoto wako. Mtajua na siku ya Kiyama huko. Allahu rabbuna wa rabbukum lana a'maluna wa lakum a'malukum la hujjata bainana wa bainakum. Mungu ata. Hebu twende tukapime, haijakubalika 100% masala ya kupima.
Msikiti huu wa Kisumu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuletea mgeni huyu kutuambia mambo ambayo hatuwahi kuyasikia, na kama sikuja kukadiria Mwenyezi Mungu kuja yeye huku akatuambia maneno haya, pengine situngeyasikia mpaka huku. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sio yeye tu, na tunamshukuru mgeni wetu Sharifu kuja kutuzindua kwa yale anayeyajua. Tunakushukuru na hatuna namna ya kushukuru ile vile alivyotufundisha Mwenyezi Mungu tu kusema alhamdulillah. Ila mimi nina swali katika haya kumuuliza Sharifu. Mwenyezi Mungu katumia kasam, wala in shakartum la azidannakum. Kama ingekuwa Ibn Sina sema wallahi mukishukuru nitakuzidishia, na sisi tunasema siku zote alhamdulillah alhamdulillah, mboni hatujaona kuzidi? Sharifu, tunataka hapa tuelewe maneno ya Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum.
Subhanahu wa Ta'ala ametuambia wallahi mkinishukuru nitawazidisha. Kwanza ile kuzidisha.
Pia taka tuifahamu. Mmoja aliingia kwenye tobwe katubukia, kaja bwana akamtoa. Yule alipotolewa kwenye tobwe akamwambia yule aliyomtoa, nakushukuru. Akamwambia bwana, usinishukuru mimi, mshukuru Mola. Hajanitie kwenye shimo kubwa zaidi. Nimeambiwa ukishukuru utazidishiwa. Leo nimeingia kwenye shimo hili ndio nishukuru, nizidishiwe kutiwa tobo kubwa zaidi na kushukuru wewe ulionitoa. Lakini sio, ukimshukuru atakuokoa, atakuhifadhi. Sasa kila kitu kina sharti zake. Tutile Fatiha na tuswali. Tafadhali.
Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dua tafadhali. Tafadhali. Tuombe, tuombe. Nataka tustafidi. Ya awwal al-awwalin, ya akhir al-akhirin, ya dhal quwwati al-matin, ya rahim al-masakin, ya arhamar rahimin, ya qarib, ya mujib, ya mu'ti, la tubti. Allahumma ij'al karima walaha اقضي الحوائج كلها بفضل بسم الله الرحمن الرحيم وبفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wasia wetu mkubwa, tutafuteni kila la kutufanya wamoja na tujiepushe kila tunavyoweza na kutufarikanisha. Na tunayo nafasi ya kumuita ndugu yetu, bwana, mazungumzo hayo yamekwisha. Watuletee mazungumzo ya ikhtilafu ya nini? Mambo yote yameshazungumzwa na ulama. Mwate mtu na rai yake, na wewe heshimu rai ya mtu. Hutaki maulidi usisome. Wale wanaosoma hawajakwambia kutosoma una dhambi wewe. Au usisome, maana kutosoma wewe mesha simsalie mtume. Mtume ana hasara gani kutomsalia yeye? Lakini wewe hatutaki. Ndio zita sasa. Leta tofauti. Watu wanatucheka. Hawa hawaelewani hapa. Tusomeni. Haya. Sisi ndugu zangu tumeswali magharibi na isha. Isije huu Sheikh hodari kusema kwa swala huyo anaponyoka.
Sana TV.